Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizi kwa ukamilifu. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo. Kumbuka pia unaweza kutupata pale Facebook na Twitter at KBCChannel1 at Sarafin_Robi. Mtazamaji, tukianza ni kwa kampeni za uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Juja katika kaunti ya Kiambu zimeanza. Kinyang'anyiro hicho kimewavutia waniaji 13. Kiti hicho kilibaki wazi kufuatia kifo cha Francis Munyua Waititu. Uchaguzi huo mdogo utaandaliwa tarehe 18 mwezi Mei.
Kampeni za kurithi kiti cha ubunge cha Juja kilichoachwa wazi kufuatia kifo cha mbunge Francis Munyua Waititu almaarufu Wakapee zimeanza kwa kishindo, huku wawaniaji wakijipigia debe. Wawaniaji 13 tayari wameelezea azma ya kuwania kiti hicho, wakiwemo mjane wa Waititu Susan Njeri Waititu na George Koimburi aliyeshindwa na Waititu wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Wawaniaji wengine ni pamoja na mwaniaji huru James Marugo na Eunice Wanjiru wa chama cha United Democratic Alliance. Wakiongea na wanahabari baada ya kuwasilisha karatasi zao za uteuzi kwenye makao makuu ya chama cha Jubilee, Njeri na Koimburi walielezea imani kwamba chama hicho kitahifadhi kiti hicho.
Alikuwa na maono ya kufanya cancer center hapa Juja, na hiyo ndio ile kitu moja nataka nipiganie. Niwache hapa Juja tumepata cancer center, kwa sababu kansa ni ugonjwa umesumbua watu sana.
Kuna ofisi ya mheshimiwa mwenda zake ambayo ni ya CDF na pia management ya ofisi yake. Ningeuliza wakaaji wa Juja, juu hiyo ofisi imeweza kufanya kazi. Wakati mimi nitashinda hiki kiti cha ubunge cha Juja, munikubalie tafadhali tufanye kazi pamoja nao, tuhakikishe ya kwamba tumeendelesha projects ambazo zilikuwa zimeanzishwa na mheshimiwa.
Wawaniaji walisema ajenda muhimu ni kukabiliana na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana.
Sisi si vyombo wa kupigana peke yake, lakini kwa uongozi tuko na maarifa na ni wakati wetu umefika, tuungane na mwanarika mwenzetu tuendeleze Juja. So we are saying youths, the leaders of now.
Nataka kushirikiana na serikali dogo ya county tuweze kutengeneza hospitali ambayo itakuwa na level 4 kuendelea, ndio tuweze kudeal, ndio tuweze kuangalia hizi eneo zingine zote, tukuwe na hospitali moja tunaweza rifaa watu wetu wakigojeka ama kukipatikana accident.
Chaguzi zingine ndogo zitakazoandaliwa mnamo tarehe 18 mwezi Mei ni pamoja na uchaguzi wa seneta wa kaunti ya Garissa, uchaguzi wa mbunge wa Bonchari na ule wa mwakilishi wa wadi ya Rurii katika kaunti ya Nyandarua. Kwingineko, kiongozi wa chama cha maendeleo Chapchap Alfred Mutua amewahimiza wanasiasa kuheshimu juhudi za kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga za kuleta umoja nchini. Mutua alisema bila maafikiano kati ya Odinga na Rais Uhuru Kenyatta, taifa hili lingekumbwa na misukosuko.
It is essential that we have a country of political hygiene that is fair and one that acknowledges efforts by all. Raila Odinga is one of my competitors because I'm also running for president in 2022. However, I have to respect him and give him his due and not try to use his efforts for self-benefits as some scrupulous leaders are trying to do.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Ouma.